Now, the Malindi Water and Sewerage Company has disclosed that it loses 40% of its water supply every month due to illegal connections. In response, the company has set up a special investigation and enforcement unit to crack down on the syndicate behind the theft. Speaking after a raid on suspected premises, Managing Director Felix Wanje revealed that the water theft network involves high-profile politicians in the area, some with illegal connections or unpaid water bills running into millions of shillings. Wanje noted that these illegalities have drained resources from the utility firm, crippling its ability to deliver services.
Kuna high profile ambao wamekuwa wakitumia maji yetu bila kulipa, ambao mtu anatumia maji mengi. Tukipiga hesabu ya maji ambayo anatumia ni maji mengi sana.
Tumeenda sehemu za Mayungu, kuna nyumba za kifahari. Tumeenda Mida Matangoni, kuna nyumba za kifahari, hoteli haswa inatumia maji yetu bila mita.
Kuna wateja ambao wako katika database ya Malindi Water, ni wale ambao ni wateja ambao wamesajiliwa kihilali, maanake tuko na contacts zao na details zao na tunawajua. Na pia kuna wale ambao ni wateja ambao bado hatujaweza kuwasajili katika database yetu, ambao pia bado wanatumia maji yetu, maji ya Malindi Water, lakini ukienda kwa database hawapatikani kwa sababu hawajaunganishwa ile kihilali.
Moving on.